Kwangu mimi ni faraja kubwa sana, pamoja na wachezaji wote, benchi la ufundi na pamoja na mashabiki. Tumepitia wakati mgumu, kipindi kigumu, mpaka sasa tumeweza kumaliza ligi, tumeweza kushika kuwa mabingwa.
Kumekuwa na ugumu kiasi gani kwenye ligi ya msimu huu, kapteni?
Ligi ya msimu huu kila mechi, kila timu imejipanga vizuri. Kwa hiyo kila mechi tunaongea nao inakuwa ni na ugumu wake. Sisi tumeweza kujipanga vizuri kama wachezaji na benchi la ufundi, basi imeweza mpaka sasa hivi kuweza kuchukua ubingwa.
Pengine kuna siri nyuma ya hichi ambacho Young Africans mmekifanya?
Asiri ni kujituma, kufanya mazoezi vizuri na kuwa teamwork. Sisi tupo pamoja, tupo kama ndugu, sio timu, tupo kama ndugu, basi ndo siri yote mpaka sasa tupata kufanikiwa.
Kwenye kiatu cha ufungaji bora mbio zilikuwa za hatari kidogo. Fiston Mayele alikosa mchezo dhidi ya Mbeya City, akarejea kwenye mchezo dhidi ya Prison. Kapteni yenu ilikuwa ni ipi kwenye mchezo ule?
Sisi kama wachezaji tulipanga Mayele apate kiatu na kuna magoli mengi zaidi, lakini Mwenyezi Mungu ndo alijalia ni magoli 17, tumefungana na Saido. Saido pia sio mchezaji mbali, mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo hapo itakuwa kanuni ndio itaamua nani achukue kiatu.
Kwa upande wako wewe unazungumza nini kwa Fiston Mayele msimu huu?
Sisi kama wachezaji tumempongeza na tumeona mchango wake kwa hali na mali, tumempongeza, tumemshukuru kwa mchango wake aliochangia. Basi wachezaji tumefarijika sana kwa Fiston Mayele.
Mnaelekea Tanga sasa kwenye mechi ya FA. Nyie ni bingwa mtetezi. Tuambie huko vipi, nini mnakwenda kukifanya?
Sisi tumeipanga vizuri na tunaenda Tanga kupata matokeo. Ni yetu sisi kutetea kombe letu tuweze kuchukua kwa mara ya pili mfululizo.
Ni nyumbani na unaujua uwanja wa Mkwakwani. Sopu naye anaujua uwanja wa Mkwakwani. Pengine tutategemea bato, wewe ukiwa kama defender wa Young Africans, yeye akiwa kama sehemu ya ushambuliaji ya Azam.
Ndio bado itakuwepo, maana yeye ni striker, mimi ni beki. Kazi yangu mimi ni kulinda, kazi yake ni kufunga. Kwa hiyo lazima kazi itakuwepo hapo uwanjani.
Unataka kuonyesha kwamba pale ni nyumbani na umezaliwa pale.
Na nyumbani kabisa pale, sio ugeni nyumbani, yeye pale ugeni, mimi nyumbani kabisa.
Captain, hisia zikoje za kukaa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwani wewe upendo kana rais?
Tamani.
Basi ulikuwa sio mchezo rais alioipata pale. Sijalala usiku mzima.
Acha utani.
Kweli nakwambia.
Zungumza lolote kwa mashabiki wa Young Africans.
Tunaambia kwamba washabiki wamsupport waje kwa wingi katika fainali ya Mkwakwani, basi ndio kitu cha muhimu hicho kwetu.
Taji mnatetea.
Bila wasiwasi tunatetea.
Shukrani sana.
Asante sana.